MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Nataka nisikie story ya wewe kwenda nchini Rwanda. Ulikuwa umeenda kwa ajili ya show moja kubwa sana, kali sana. Ilikuwaje hiyo show?
Ilikuwa Rais Kagame, respect and salute kwa commander.
Yeah.
Salute kwa commander. Sawa?
Yeah.
Rais Kagame alikuwa ameshinda urais the same day, alikuwa ni birthday yake.
Yeah.
Kwa hiyo nchi zote zilikuwa lazima zialikwe, sawa? Na Tanzania pia ilikuwa imealikwa. Ilikuwa ni nchi zote za Afrika lazima zikwende pale.
Okay.
Of course ile jambo lazima muende.
Kwa ajili ya hiyo sherehe yake.
Rais yote akisikia, ajua man ni birthday yake afu kashinda urais tarehe hii. Kwa hiyo Tanzania ikatoa ndege ya Tanzania.
Okay.
Mimi nilikuwa na show Burundi, mimi na P Square.
Wewe na P Square.
Yeah. Kwa hivyo kabla ya kufika Burundi nilikuwa nifike Rwanda pia, kwa sababu pia nilikuwa na show, nilikuwa ku perform that day ya Kagame pamoja na wasanii wengine wa Afrika.
Yeah. Yeah.
Nimefika pale nimeambiwa Chidi, nimepo airport na kila kitu, nafika naenda na ndege, naenda nakuta ndege ya Tanzania. Right?
Mhm.
Ile ilikuwa kidogo kidogo hivi. Kufika ndani naingia na kwanza nimkuta marehemu Reginald Mengi chini pale, kavaa round cape hivi kama ya mkeka na watu kama 10, 12.
Oh, mlikutana. Mhm. Yeah.
Mimi niko maniam man. Nikaza pana juu nikafunga mkanda nikauchuna na mchungulia Mengi kwenye kidirisha, right? Baadaye akapanda Mengi, tuko kwenye pipa tukatoboa katikati, wakati flight imekaa sawa, akamtuma mmoja kati ya watu wake, akamwambia mwite Chidi msalimie. Akaja akamwambia Chidi, baba akusalimie. Nikafunga mkanda na nikamsalimia. Nilikuwa nimekaa kwenye seat style, siwezi kusema nani alikuwa amekaa next naye. Au siana na story yetu ya hapa. Kwa hivyo yeah, shikamoo, marhaba Chidi, vipi sana, mimi napenda sana muziki wako bwana.
Oh yeah.
Ile jirani Mengi ananiambia, si umenielewa?
Mm. Yeah.
I swear to God, hizo ndo moment na mimi nakumbuka pia, hata nikienda nikikutana naye huko, mzee, nilikuongelea siku moja kule kwa Omi na kuna mpatano nini au bwana, yeah.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukasalimiana na nini, baada hapo tukashuka Rwanda.
Yeah.
Kushuka Rwanda, unajua wakuu, kwanza kabla tujashuka tulikuta airport imejaa kwa sababu Afrika nzima imealikwa pale. Sasa kwa kawaida kwa mtu ambaye amewahi kupanda ndege za kukodi au ndege za government, private, unaweza kuna lugha unaweza kumwambia pilot ashuke 15, sorry.
Private? Mhm.
Kuna lugha unaweza kumwambia pilot ashuke 15, eh?
Mm.
Ili umwangalie chini. Kama pilot pia amepewa ujumbe kwamba yo zunguka dakika 15 tunakutafutia nafasi.
Mm.
You know what I mean? Kwa hiyo tukamwambia mjomba, namjua yule pilot, sikumtaja, nikamwambia bwana wewe tuko nikasimama tuko chungulie chungulie bwana, naona ndege imejaa.
Yeah.
Kwa hiyo unacheki ya Tunisia.
Hapo mzee una uzoefu hapo.
Sana, nimesafiri sana.
Ehe. Mm.
Nchi. Kwa hiyo naona ya Tunisia, ya Cairo, Uganda, ya Kenya, yani Afrika nzima man.
Mm.
Angola, Nigeria, ya Mozambique, madude yao.
Yeah.
Sisi tutafuta sehemu.
Mazito. Mm.
Mpaka tukapata sehemu tukashuka, kushuka sasa unajua airport kuna milango hii miwili, kuna huku kawaida, kuna VIP.
Mhm. Yeah.
Because that means sisi tulishuka ndio tu VIP kwa sababu mimi na perform kwenye show ya president.
Yeah.
Kufika pale ndo akatupita, mimi nikapita, niko na mzee Mengi, mzee vipi shwari? Kwa hiyo baadaye tunaona huko hoteli ile ya Marekani, huko ni Grand Palm, ni tutataja mataji ya hoteli ya Rwanda.
Mm.
Huko mimi naenda kufika mlangoni pale mimi nikaonesha ile kwa oh Chidi Benz, nikasaini pale nikapatana jamani nikapita.
Mhm.
Mzee yuko nashangaa, mzee yuko bado yuko nyuma na vijana wale walinzi.
Mm.
Una experience unajua pale mzee kama kapigwa tanchi hivi.
Ehe.
Nikamwambia mimi nirudi.
Mm.
Kabisa vipi?
Huyu bwana anasema ngamba mzee, no, njoo pembeni kidogo. Hapa Rwanda usilete hizo Coca-Cola huyu bwana.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa vipi? Mama bwana anasema kuna fax inatakiwa lakini nikamwambia acha hizo. Iko na wale wale. Nikamwambia wajomba, samahani kidogo, samahani kidogo, sogeni pembeni kidogo.
Mm.
Hapo bwana. Nikamwambia mzee vipi?
Mm. What happened?
Kuna taarifa natakiwa pinga. Nikamwambia sawa mzee, hapa natakiwa mpaka hapo muona mpaka amekuzuia hivyo, maana jina kweli haijafika.
Mhm.
Sasa mzee, kuna milango hii? Kuna huu kawaida, alafu kuna huu VIP, eti mradi tuupitie huu VIP. Kuna makochi utakaa, utaletewa kahawa, utakunywa, utatoka hapo nenda hivi. Kuna magazeti utasoma, utoke ukichukua na mkebeo kama atapochukuliwa unapita huku tu.
Yeah.
Sawa bwana.
Mhm. Mhm.
Pita huku embu, mimi napita hapa, mtu kutane mbele.
Tukutane mbele.
Kwa mzee, chini kama mzee pita huku mzee. Mzee kapita kule. Kutana mbele. Kama ni nini? Hao jamaa pale mzee, hapa tuko Rwanda. Mzee hapa ili mambo yaende sawa niko tupate line ya mtu mmoja anaitwa MTN.
Mhm.
Sio Tigonga, sio Vodonga au bwana, sio ya Tonga au bwana, sio Zantonga au bwana.
Mhm. Mm.
Ama niko tupate MTN.
Mhm. Mm. Mtonga hiyo.
Tunapataje MTN? Ngambia sijui tunapataje mzee, lakini kwa kawaida zinauzwa. Sawa chini, kwa hiyo tunafanyaje? Ngambia tunatakiwa tufanye yani tutoe hela ili watupe.
Eh.
Bwana.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kama mzee mbona tunafanyaje nyingi? Yaani inatakiwa tutoe taslimu ili watupatie laini.
Tufanye tasliwe. Yeah.
Sawa bwana. Kwa mara ya kwanza naona briefcase ambayo imejaa dollar kama vile kwenye movie.
Mm. Damn.
Ni that day nimeona kwa mzee wetu Reginald Mengi.
Yeah. Briefcase inafunguliwa na midola.
Yeah, alimuita jamaa mmoja hivi kavaa koti moja la kishamba hivi la kaki. Nani si Thompson? Unajua wale jamaa mfano ukimwona tunajua huyu anaitwa Thompson au Johnson
Mm. Wanaicheza sonson.
au Patrick.
Mm.
Huyu bwana. Ndio tupende. Fungua pete kile umsikia jamaa kijamaa anajua kwamba geuza baratua au bwana dala zimelala.
Mm. Mm. Hatari.
Baba damu imejaa kwenye briefcase.
Mm.
Nikacheki kuna anyway niusu. Akachomoa moja dola 100.
Mm.
Chidi itatosha, ngambia itatosha, ngachukua. Sasa pale airport mimi nawajua pale Rwanda pale kuna Florence.
Yeah. Mhm.
Kuna Joyce Ndalichemi, sister dua mmoja nilikuwa nakutana naye sana pale. Kama na Florence, kama Florenga, hapa ndiko tupate MTN Monga hapa ndio fanya. Kama Chidi pana chuzi una ile pesa yangu unakumbuka? Ngambia acha hizo, niko na mzee wetu mmoja hapa Tanzania faster MTN.
Tumalize.
Chidi ngambia sikiliza, nakupa dala mti. Yaani maana yake 100.
Mm.
Kwa jinsi ya unaenda huko unakubaliana na masuala ya dola. Ngambia sasa wewe change usinitaba hizo unaleta change za Rwanda.
Mm.
Sitaki mimi Rwanda napeleka wapi? Wapi bwana?
Mm.
Niletee change dala dala tu dala dala. Naomba change niweke mzee katuka mimi. Naomba line nikapata line ngambia nakupa dola 10 Florenga.
Yeah.
Alikuwa na Chidi ile pesa ngambia nakupa dola 10. Akanigia pale line nikachukua. True story my man.
Damn.
Mungu anasikiza.
Mhm.
Respect kwa mzee wetu. Chukua kama mzee inabidi tupate simu. Yeah, kwangu kabia kwangu na wasiana na familia ameshatangulia huko kule Burundi, kwa hiyo nataka mimi wanijue. Hebu leta simu yako mzee, sasa hivi haitumiki hiyo, huwezi kuwasiliana na nani wala nani. Hapa sasa sister yangu Regina hapa hawezi kupigia.
Mm.
Nikachukua respect kwa my sis Regina, by the way.
Yeah.
Peace and love. Mzee nikatia line Rwanda baba airport.
Yeah.
Sikia line nikamwonyesha mzee pale kwa kuonyesha michezo nikawasha pale nika MTN kama mzee hii MTN ina message buku.
Mhm.
Alafu ile simu tatu unaweza kupiga za free popote.
Oh yeah. Popote.
Enzi hizo.
Mm.
Katia yeye tukapiga namba fulani hivi, nikamwambia mzee namba ile ya nyumba kubwa kule Berlin unayo? Ile akamwambia ile kuna ile kisimu yangu hiyo ulivyotoa line, nikamwambia okay sawa, mimi naijua kwa kichwa ile.
Mm.
Mimi zile naishaisha ile sometime makona kona ile.
Mm.
Kuna namba nilipewaga nilikuwa nikipiga na nawaelezea wazee huku tayari, wanaambia okay tunapiga kuachie. Nikapiga pale nikavuta nini nikapiga akapokea mama moja kwa mama Aziza kwa wanaojua enzi zile kule pale.
Mm. Mm.
Sawa.
Kwenye nyumba ile.
Nani ngambia Chidi Benz. Chidi wewe ngambia mama huku niko na mzee hapa Rwanda. Anasema ile nimechelewa kufika hapa. Nani mwambie mzee tumeshatuma lakini huyu network enzi zile network sio kivile. Ngambia sawa, ngambia ongea naye mzee huyu hapa niko naye. Mzee kaongea naye pale nimeconnect swala fulani la haraka tu me no story no lie.
Mm. Mm.
Akaongea amesema anatuma sasa nikamwambia mzee kisa hata wakituma tayari mbona tuko huku kawaida. Hapa ni mkebeo.
Eh. Oh yeah.
Hata ukituma tena tuko kawaida.
Sijui wazee wetu hawatumii vilevi washalewa.
Oh yeah. Kwa hiyo ikachelewa ile fax ile.
Ilikuwa fax imechelewa na ikachelewa kabisa. Hata pale Mama Aziza aliposema wametuma pia ilichelewa kwa sababu sikumbuki story yangu, sikumbuki fax kama iliingia.
Oh yeah. Kwa hiyo mlivyotoka pale mkaenda kwenye show mzee, ukawa una perform, marais wanakutunza. Marais wa nchi kibao wanakutunza pesa.
Yeah, wanakuja kuna vile funny gold hivi vinafunga hivi kama kuna dola ile dola inabana. Una noti hapo.
Inabanwa.
Noti simaanishi dola, yani noti aina yote. Ah, we. Omi we wasafi. Haiwezekani una noti. Noti aina yote.
Aina yote. Ile. Noti inabanwa.
Mtuone. Mwana hii mpaka madala au vipi? Dala ile kwa hivi. Unaona hivi. Nabanwa. Afu kale kachuma kale, mimi na kipini hapa kisa kipini nikitoa pini hapa watu watashangaa pini ya nini tena kwa interview. Unaona bwana, yani kile kidude kile kama cha gold hivi.
Yeah.
Kinabana hivi pop. Umeona? Kwa hiyo kuja kile kichuma unatupiwa na kile kichuma.
Na kigoldi chenyewe ulizokusanya za kutosha pale mzee.
Chini. Wallahi, Yeah, kwa hiyo baada ya pale itakiwa pale ni mimi nikae nizugezuge klabu hivi nini mule ndani nizunguke 10,000, 11, 12 ile pipa niende Burundi.
Damn. Baada ya pale ukaunga straight tena Burundi. Yeah.
Nilikuwa na show Burundi.
Yeah.
Wananipokea pale watu wangu au vipi bwana?
Yeah.
Wananipokea pale watu wangu, tunakutana tunafanya rehearsal ya wiki moja. Tunakwenda kwenye live band. Nipige live band moja mbaya sana hapo Burundi.
Yeah.
Uwanjani mshikaji wangu.
Yeah.
Mmoja mbaya sana.
Mbovu sana.
Mbaya sana. Live band. Tume practice hivi wiki nzima nimekaa Burundi baba. Nakula misosi pale na kila kitu na watu wangu na la familia full squad.
Damn.
Yeah, kwa hiyo experience pale nzuri sana.
Yeah.
Yaani ni yeah.
Unforgettable. Oh yeah.
Mzee Mengi.
RIP by the way. Wakati tunaanza pia interview yetu hapa ulimention Joh Makini, na kila mara ukimention Joh Makini watu wanakuwa na maswali mengi sana, kwa sababu kunakuwa anaonekana kama vile there was a time inadaiwa kulikuwa kuna kama beef ya chini chini, inadaiwa hivyo.
Kwa nini?
Why? Kwa sababu kuna ngoma ambazo zilitoka, ngoma yako ya Dar es Salaam Stand Up, ngoma itambaye, kuna line unasema eti fulani naye anawaza siku moja aje auze kama vile Jay-Z. Then again Joe,
Dar es Salaam stand up hata Joh Makini hata sio hata mtu akusema muandike kwenye wimbo.
then again, oh yeah, then again.
Naomba nikujibu kwanza kabla hujapata jibu lingine. Dar es Salaam stand up.
No, nakuja kwa Joe akasema naye.
Najibu kwa Dar es Salaam stand up ili upate muda mzuri wa kufanya swali. Naandika Dar es Salaam stand up. Da, hata simuwazi, hata msanii wa Tanzania simuwazi, yani wa Dar es Salaam I mean. Simuwazi, hata muwaza yule wa Arusha.
Yule ambaye alikuwa anawaza kuimba kama Jay-Z ni nani pale?
Ilikuwa no. Uzito mdundo wa Hindi yang kama enzi za Sancho ni sawa na upisho gold kutoka kwa mpishi Pancho mashuhuri toka mtoto toka time ya msoto toka sudo joto sahau kuhusu denti fulani bisho mboko halali na kwanza soko siku aje na yauze kama vile J.
Pancho mashuhuri kama ya Msoto kuhusu AC. Hawana soko kama vile Jay-Z.
Ni mimi najiongelea denti fulani mbishi wa mboko, yani hatari mboko, yani ukinipiga tabako la 10 na dindisha, unajua hizi kishule shule zile ndio adindisha pa pa, yani mbishi, yani kama Jay-Z, nije niuze kama vile Jay-Z.
Oh yeah. Kwa sababu watu waliconnect na ngoma ya Joe pale ambapo anasema you sound like distortion.
Ah, Joy hata sio star, sio star bwana we.
Oh yeah.
Watu hawajulikani.
Lakini haya maneno ulishawahi kukutana nayo haya?
Na sijawahi.
Oh yeah.
Sijawahi.
Really?
Joh Makini? Sijawahi.
Oh yeah.
Tuzo ya 2007, tuzo ya 2000 na
7.
nominees walikuwa mimi, Joh Makini, nakumbuka haraka haraka, sijui nani tena, Fid Q, sijui nani.
Walikuwa wanawania hiyo tuzo wa hip hop, yeah.
Ya msanii bora wa 2000 na nilishinda mimi.
7.
Sasa ukiona umefikia mpaka unashinda tuzo, yani design wale wanaofuata kama vile utakubishana nao huwezi. Kwa sababu sisi unashinda tuzo afu ile tuzo na mapene.
Oh yeah. Oh yeah.
Alafu baada ya pale hata mashosho, kwa sababu ile show zilikuwa inaonekana Tanzania nzima. Kuna tour.
Tua pia baada.
Unazunguka mikoa yote.
Yeah.
Unasahau hata ulikuwa na beef na nani baba.
Oh yeah.
Na mapene na nini na nini na nini. Na mimi na ball na nini na nini na nini.
Yeah.
Na huko na Chidi so featuring Kaylin.
Chidiso Lin.
Featuring umeona sijui unaniambia nini kuhusu nani sijui.
Kaylin.
Bado alikuwa bado.
Oh yeah.
Hapo umezungumzia kupata mapene kwenye hizo awards, pia umezungumzia kupata mapene kutunzwa actually na marais wa nchi mbalimbali za Afrika na masela kibao.
Naishatunzwa na masela.
Watu wengi wamekuwa wakikutunza and stuff like that.
Bukubuku jelo.
Watu kulikuwa kuna maswali.
Kuna mtu siku alinitunza peni.
Watu walikuwa na maswali Chidi, mkwanja wote huu mwingi ambao unadaiwa uliwahi kuupata kwenye mziki, umeufanyia nini?
Sasa hela nayo pia kuuliza ulifanyia nini? Ni sasa na nguo za mtu akuuliza nguo zote ulizovaa umezipeleka wapi?
Oh yeah.
Kuanzia unaanza muziki nguo ulizovaa umepeleka wapi? Kwa sababu kama ni kabati, inabidi kabati hilo litokea mpaka Mbagala au?
Oh yeah.
Bwana, hela watu walitumiaga, tulikamata mademu, tulilewa, tulifuta, tulikunywa, tulikunta, tulikuja, tulipucha, tulikuruta, tukarusa, tukalika, hela ikapotea.
Oh yeah. Oh yeah.
Hela ikaenda, hela ikabaki, hela ikakua, hela ikagawiwa.
Oh yeah. Kuna watu walipata migao yao and stuff like that.
Kuna mtu sometimes anakutana naye, no, hivyo mshizi, mshikaji.
Yeah.
Some enzi zile.
Yeah. All right. Moja kati ya kitu, oh yeah.
Mwana.
Moja kati ya kitu.
Wasanii. Mtu naomba da bezi nipe
Wasanii na wenyewe umekuwa ukiwa pia nani unawatoa pia mkwanja.
mimi
For love.
Fidikiu ni mwenye kumpa hela kama mara mbili, mara tatu.
Oh yeah. For love.
For love kabisa.
Oh yeah.
Namkubali Fidikiu nini, namba yangu alikuwa nayo nini, bezi inakuaje bwana, niko Msasani Club hapa sasa, kwa nakaa nafikiri mitaa karibu na Msasani pale. Msasani na ibuka napita na kuibuka inakuaje mwanangu, namtia 50, namtia ngapi kwa love tu.
Oh yeah.
Kwa sababu hata mimi Fidi haikunipa hela. Sasa kama Fidi haikunipa, haikunipa.
Oh yeah.
Tuna love hivyo yani. Unajua kuna wasanii ambao the way watu mnaongea afu kuna shenzi ndio wanaita chawa si. Chawa anaweza wewe video ya Chidi kakudisi unajua. Chidi hoja kukaleta zile sizo unajua ile chawa, god damn it, umeelewa?
Yeah.
Lakini Farid na mimi tukikutana hivi man.
It's love.
Yeah.
It's brother love.
No hard feeling.
Oh yeah.
Yeah. Farid yani mnakuwa happy. Unakuwa yo brother happy kwa sababu muziki ni muziki tu.
Na maisha yanabakia kwa maisha tu.
Hapo kutamba kusema kuongea nini hiyo ni ndo tamba ili baba upate mashabiki. Lakini usiposema tu usitambe kisa watu watakuona tu unajisifia sana. Sasa unataka kujisifia nini?
Oh yeah.
Unakula sana.
Oh yeah. Mtu asiyejua hivi Benz ilitokana na nini?
Hauna. Napenda The Source Magazine. The Source Magazine kuna mtu anaitwa Raymond Scott Benzino ndo CEO, COO wake anaitwa David Mays. Gazeti inaitwa The Source Magazine. Niko kwa pesa kutembeza The Source Magazine. Baadaye naitwa Benzino kwa sababu kipindi kile tunashindana kina Dully Sykes kule Ilala home nini, Dully lazima nimletee The Source, nimwambie Dully huyu hapa anaitwa 50 Cent huyu jamaa. Huyu jamaa hii column inaitwa Inside Hype.
Unampa.
Hii Inside Hype wasanii wanakuwa gawa baadaye kwa kama star. Nishakumalizia Dully kuhusu 50 Cent, unajua tumjua ni Dully. Sasa hii jamaa yeye hata sio ensemble hii.
Alafu baadaye akaja akabro.
Nikamwambia utakuja kwa star huyu, ukishakuwa kwenye Inside Hype kuna wasiwasi mkubwa sana. Maana miaka kama 6 au 7 na kwa star. Namuelezea, sio unajua mimi najua wasanii majina, shule zilisoma nani. DMX aitwa CE Rhee Simons. Yani hivyo yani. Kwa hiyo tunapiga story Dully akasema jamaa. Yani jamaa anajua wasanii, anajua historia, anajua muziki, anajua nini, yani story jamaa vitu muite Benzino. Ndio jina kaanza Benzino.
Dully akaja nalo.
Dully
Baadaye katoka Benzino akaenda kwenye Benz.
nafikiri anapozidi kukua anajulikana sasa, kuna Benzino jina la mtu ikawa Chidi Benzino. Chidi Benzino ikaenda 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 ikaenda, nikaona hii jina la watu unajua, ikabidi sasa nikate Benzino niondoe, sasa nifanyeje? Ikabidi to Benz, which ikiwa Chidi Benz, maana Benz unaweza mtu aka sound Benz kama na sound gari. Lakini mimi nilikuwa natafuta jina kubwa ambalo litakuwa hichi kitu kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo nikawaza nikasema, au dini. Sasa dini ningejiita gold, gold la kifala. Nijiite Diamond, nikaanza kujiita Diamond mtaani.
Oh yeah. Kabla ya Diamond huyu.
Diamond. Hata tusizungumzie Diamond huyu bwana, tuongelee miaka hiyo. Diamond huyu hakunaga Diamond huyu kipindi hiyo.
Oh yeah.
Nikawa Diamond, Diamond, Diamond. Nikaona hii Diamond kama inanizingua. Diamond bado lile Diamond ni jiwe fulani likiwekwa hapa ukichukua chuma ukagonga yani pum unalivunja vunja.
Oh yeah.
No, sitaki hiyo, sawa bwana. Kwa kama sitaki hiyo ile Diamond ile ngoja nifanye mazuri. Mimi naitwa Rashid. Rashid ni niite Rush, Rush, D Rush, D Diamond nikasema D Diamond nitoe niweke D Rush. Nikaita D Rush. D Rush, D Rush, kuna D Rush kama sound kama ukikerishi hivi. Basi niseme Rush D.
Rashid kaona mbona kama inakuwa kama kisambaa, nikachana nalo. Chidi Benzino. Ndio ikabeba Benzino, nikatoa ile Benzino.
Yeah.
Benzino ikabada Benz, Chidi Benz ikabada Chidi Benz.
Benz. Kaime.
Chidi Benz kanata Benz, Benz gari. Gari ambalo kila mtu kazaliwa analikuta Benz, Benz liko juu, Benz ni noma, ukiona Benz unasema ai Benz noma.
Benz gari. Lina oh yeah.
We, nikabaki Chidi Benz wewe mpaka leo.
Kizazi sana. There was a time ulikuwa una watu wanakutuhumu au watu wanaweka mtazamo kwamba Chidi ni mtata sana, Chidi ni mkorofi sana, Chidi anapiga rappers wenzake, Chidi huwezi kukaa naye dakika 5 asikuzingue. Ngoma yako ya Hasira za Nini ambayo ilifanya na Alikiba, watu wakawa wanakuuliza hilo hilo swali pia, hasira za nini?
Nilikuwa na mikwala tu.
Oh yeah.
Na mziki ulikuwa watu walisileki sileki, kwa hiyo watu wananiogopa. Na ukiniogopa nikikukishi ukijaa, nikikukishi ukijaa, nikikukishi ukijaa, nikikujaza ukajaa, nakupa. Unaona bwana, nikikupa nikijaa, nazama nikizama ngona huyu ana kitu naacha naye.
Kitu eh.
Kumbe sina lolote. Ila wewe muoga. Kwa hiyo watu wote wanasema mimi mkorofi, jua waoga.
Oh yeah.
Yeah. Ila hivyo ilishaga hivyo.
Hivyo tu. Lakini zile ngumi ambazo zilikuwa zinadaiwa na wapiga rappers and stuff like that.
We, wakati nawapiga kwani kamera zilikuwepo? Sisi hakuna. Kwa uongo tu.
Kwa hakuna ushuhuda wa hivyo vitu and stuff like that.
Kama unao tutolee sasa hivi.
Watu walikuwa wanasema hiyo ilikuwa inatumika.
Kama unao nitumie kwenye WhatsApp.
Watu walikuwa wanasema hiyo ni kama njia ya kuja kumshusha hivi Chidi Benz kutokana na ile nguvu aliyokuwa nayo kwenye game.
Yes. Wallahi, wallahi hivi mimi kweli watu wanahangaika kunishusha?
Wana hiyo notion and stuff like that.
Eh?
Yeah.
Watu wamefanya mengi. Na pia mimi kwa mabinti pia
Mashallah.
watu wanaona ujamaa mbona kama kila kitu anacho.
Yeah.
Sina dule kubwa. Ila mabinti wanizimia tu.
Oh yeah.
Natoka Ilala msela nimejaza muuni, niga yani sina noma nini, fresh. Sio kama eti sijui nini.
Walikuwa wanakuzimika tu. Mtoto wa Ilala mwenye love na mabinti, love na street.
No. Love.
Oh yeah. Love paka kwa kina.
Sio walikuwa wananizimika. Yaani mtu kama anakupenda maana yake hawezi kuacha kukupenda kama aliwahi roho yake moyo wake kukupenda. Hata wasanii hawa ambao waliwahi mtu kupenda sio ati baadaye eti mkagombana eti anakudisi, anakupenda tu bado.
Oh yeah.
Mtu kumlove hawezi kubadilisha.
Oh yeah. Damn, hiyo ilikuwa ni mbaya sana. Na ukizungumzia hiyo siasa ambayo imekuwa ikitajwa kwenye game kama inabidi kuna siasa zifanyike ili msanii huyu aweze kupanda, huyu mwingine aweze kushuka and stuff like that, because ukizungumzia jina la Chidi Benz, watu wanaelewa Chidi ni nani. Akienda kwenye stage man ana murder, akiingia studio collabs kitoka ngoma ni fire. Chidi akitokea, yani ile mtaa inaelewa ni kitu gani ambacho Chidi anafanya, raia wanaelewa nini ambacho Chidi anafanya. So ikafika point watu wakaona huyu Chidi ni kama threat kwenye game, huyu ni tishio kwenye game. Inabidi atengenezewe siasa.
Hapo mimi nilikuwa sijui hata.
Oh yeah.
Wallahi.
Kwa sababu unasema ujui, lakini watu wali connect dot pale wakaona mbona Chidi kahama mpaka Tanzania, kaenda Kenya, ukakutana na kina Nonini and stuff like that, kwa sababu ulikuwa unajaribu kutaka kuzikwepa hizo siasa, ukaenda kutaka kuwin market ya Kenya.
Ah, shit.
Damn.
Maisha yetu haya.
Oh yeah.
Maisha yangu kama bali soni ruksa kuyasoma, wanipendi kwa sababu si nyamazi kankiona.
Ona, yeah. So it's about life. Hakukuwa na chochote kile and stuff like that.
Na na ma, ne.
Na Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Na Nonini imeonekana amekuwa ni brother, amekuwa akikusupport all these years, man.
Family, family. Naitwa
Life ilikuwaje kule back in Kenya?
love and peace. Tulikuwa nakaa nyumba moja.
Yeah.
Alafu kipindi kile sasa ndo no nini pia anaambia brother, unajua kuna huko poa Chidi. Hii vitu kuna vitu hii vingine unafanya hii.
Anakupa ile mikato.
Hii vitu vingine ungeachana nayo Chidi. Kwa tukaona tunahangaika kwa hii kitu imetokea wapi Chidi? Unajua walikuja kunipokea wamekula masuti nini airport hapo mimi mwembamba ndipo kama Piriton hivi yani unaona na. Kaambia Chidi, unaona si rafiki zako. Kila Nameless nani? Mimi nishafanya ngoma mimi Nameless na Wahu katika historia ya Kenya hakunaga haijawahi kutokea.
Kwa sababu of course wale ni wanandoa wale ambaye ni mke wake
Nameless akifanya ngoma na Wahu. Haijawahi tokea Nameless kafanya ngoma na Wahu.
na Wahu kwenye ngoma moja. Wewe umefanya nao.
Nameless wa huu mimi napiga verse. Haijai kutoka. Lakini kufanya nao.
Oh yeah.
Kenya na respect kubwa sana. Love and respect kwa Kenya.
I like that. It's like your second home.
Love and respect. Yeah. Not the second, my man. It's a home.
I like that. I love that, man. Ya kizazi sana.
Yeah.
Chidi, ni kama vile una maono fulani hivi. Why? Kwa sababu Agosti 4 mwaka huu hapa 2021 ulipost picha kwenye akaunti yako ya Instagram ambayo sasa hivi iko active sana, na ukaandika ujumbe mrefu sana ukasema, kaka yangu Haji Manara, na kukumbusha tu riziki apangaye ni Mwenyezi Mungu, sio Muhammad wala Babra.
Ah.
Kila hatua dua, you never know Mungu anakuepusha na nini na mbele kakupangia nini. Shukuru kwa yote and calm down. Mlango mmoja ukifungwa, mwingine uko wazi unafunguka. Karibu Yanga kwa baba yako. Hivi katikati hapa tumeona pia Haji Manara kweli bana amerudi Yanga. Kule ambapo Chidi Benz alisema karibu Yanga kwa baba yako uliko tukera, lakini sisi umekuwa ukitukera sana. Kwa hiyo hapa ni kama vile ulikuwa unachungulia kabisa Manara anaweza kweli akaja akarudi Yanga. You saw this coming, huh?
Yeah, you know, these brothers, man, they don't pray well, man. You know, money thing. You know, so now, man, if you create a story, man, you create a money in a way, you're getting money.
Yeah, it's all about money.
So, yeah. So, ni kitu unachokiona kwamba, no, this nigga is playing. This nigga is tripping, man.
Oh yeah?
Yeah.
Yeah.
So, it's hata kuja tu huku. But I love and respect kama Dewji, my man.
Yeah.
Sorry, but let me get real. Mimi ni Yanga mwenye Simba ndani yake, au vipi bwana?
Kwa ni Yanga mwenye Simba.
Ndani yake.
Oh yeah.
Love and respect kwa Dewji. I just want to say that.
Kizazi sana. Kizazi sana. Appreciate that.
Just want to say that.
Nataka nisikie hii caption yako pia ilitokana na nini ambayo ulishare kwenye account yako ya Instagram ukasema hakuna mtu anayekurudisha nyuma, ni wewe mwenyewe umerudi, but unaweza kukataa na ukaendelea mbele. Pumzi ndo ubingwa, zaidi ya hapo urembo tu. Yaani pumzi ndo ubingwa, zaidi ya hapo ni urembo tu. Alafu ukaweka hashtag ya ngoma yako mpya Walete. Hakuna mtu anaweza kukurudisha nyuma zaidi ya wewe mwenyewe tu ukiamua kurudi. Ili kutokana na nini? Because mtu anaweza kataka kuconnect pia kama vile Chidi, there was a time pia wakataka kumrudisha nyuma kwenye game, lakini yeye mwenyewe akasema mimi siwezi kurudi, I'll go for it.
Mama, mimi kuna time ilifika watu wote wanajua mimi nakufa kesho.
Damn.
Na hiyo ni kitu ambacho kila mtu nikimwambia anasema, "Eh, kweli." Imagine, vaa my shoes.
Eh bana.
Kwa hiyo kumbe saa zingine ni wewe mwenyewe tu, kwa sababu unakuta kwa mtu sasa hivi anaweza kukaa sehemu amekaa na kudisi. Unaambia wewe mkinidisi njoo nikupe hela kichawe.
Oh yeah. I like that.
Umbwa we. Kwa sababu unajua mama, nimepita katika matatizo makubwa ambayo mama yako kaona, babako kaona, dadako kaona, bibi yako ameona, ile mbu yako ameona, bibi yako ameona, umeona, wewe mwenyewe umeona. Na mama, bado sasa hivi tena unataka kusisi sweet nini tena? I'm healthy, I'm looking good.
Looking good, looking fresh.
You know, so fresh, so clean.
Amazing. God is good all the time.
Kwa hiyo ukimaliza kudisi wewe njoo nikupe hela.
Period. I like that. Ulionekana pia kuna kama dua fulani hivi inafanyika nyumbani huko na mashehe and stuff like that. Mashallah, umevalia kanzu. Watu pia wakawa wanapigia mstari kama vile maybe Chidi Benz yuko kwenye ndoa ya kimya kimya. Pale alikuwa anafunga ndoa and stuff like that.
Ah, sijafunga ndoa.
Oh yeah?
Sijafunga ndoa. Mademu wenyewe sasa hivi wako wachache. Mademu sio wako watatu, sio nne, na nazidi kupungua.
Kwa nini?
Si kwa tu mademu, ukiongea mademu unataja Wema Sepetu huja kuopa. Akaja mgeni yule Zari ze bosi, sio bosi tena. Yaani mademu kama watano sita tu mjini.
Hao hao.
Sasa hivi kaja hapo nagusa kajara hapo, yani sisi maskini ya Mungu na mademu wachache.
Paula.
Ndio nani?
Paula hujakutana naye, hujamuona?
By the way bwana, Paula si ni binti wa dadangu nani nimeongelea hapo?
Kajala.
Yeah, si ndio?
Yeah.
Yeah. Speaking of that, unakumbuka naongeaga nasema watu waonyeshe love, watu kupost things.
Yes.
Watu wanagamishi, oh, wasanii wanasema hapo post, post.
Show some love.
Nilikuwa naongea na Lu today. Juzi aliniuliza bwana, kuna picha nimeziona umeposti una keki na mshumaa.
Mshumaa unawaka nini ile? Sijaelewa. Nikamwambia ile keki mshumaa unawaka ni Rayvanny alinipigia asubuhi mdogo wangu. Akaniambia na wimbo wake ametoa I think this 2 weeks unaitwa Birthday.
Yeah.
Akaniambia brother, naomba posti unaimba chorus. Hii ngoma yangu inaitwa Birthday. Amenitumia kwenye simu yangu though.
Yeah.
I don't know, ameitoa hiyo ngoma mama? Yeah.
Yeah.
Mimi nikamwambia okay, then nafanya, but kwa sababu umesema ni birthday, mimi naenda kununua na keki pale kwangu nakokaa Mikocheni chini unauza keki pale.
Oh yeah.
Naenda kununua keki na mshumaa ya gharama kabisa. Nikaenda nikapray, nikachomeka mshumaa kwenye keki, nikawasha nini. Nikajirekodi naimba ile chorus. Why naongelea I love Rayvanny. My young brother. Tunaongea vizuri sana. Sometimes he hold me up.
Oh yeah.
Yeah, I pimp him up, you know.
He saw you out.
He get me back, you know, what's up, bro? I'm cool, I'm all right, man. What's up, man? What's pimping, man? Yeah, man. Now, not complaining, what's up with y'all, man? I'm hook you up. I mean, yeah, man. My number, man, is 07, man, 641 55608.
Hit me up.
So you can just holler at me. I mean, yeah, man, get your shit. I mean, I'm getting your shit. Mia, 150.
Yeah.
Wallahi, Mwenyezi Mungu ambariki Rayvanny. Basi nikamtumia hiyo video. Lakini Rayvanny hajaiposti mpaka leo, na nahisi mimi siku ametoa ngoma yake kama jana, leo kaniambia ni shoot video, nimeshoot video, nimeenda kununua keki na mishumaa na kila kitu, nimejiposti mashamsham na kikao nini, and I'm looking good and healthy. Nikampa video. But nikamwambia one thing, I think I'll talk leo, no, not in a hard way, but I just kuonesha watu vile nilikuwa namaanishaga the love.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Yeah. Show some love.
Nikamwambia Rayvanny, mdogo wangu, hii video nimekutumia, nimehangaika, nimeenda kununua makeki, mishumaa na nini nini. But sasa nikiimba hii chorus ukaiposti kama Brother Chidi kaposti wimbo wako mpya na Rayvanny huko Instagram yangu, hata wewe hujani nini ile kuku nini?
Kufollow.
Yeah, hujani follow. Au upo Instagram yangu, alafu ghafla uposti Instagram yako huko Rayvanny. Sio tukwambia baba, hey, hizi ndo mambo anasemaga nyie mpostingi, na mimi to wimbo wangu walete juzi. Na video yangu ya ile ambayo umesema kama piano ile ngoma juzi pia.
Ili ngoma.
Sasa watu utaona hujawahi kupostigi video yangu, hujawahi kupostigi wimbo wangu, hujawahi kupostigi, hujawahi kuposti nimekula kipenzi, hujawahi kuposti nakula feki, hujawahi kuposti nanyoa nywele, hujawahi kuposti natoa socks, hujawahi kuposti, hujawahi.
Yeah. Yeah.
Rayvanny njoo sasa posti vitu, plus posti goma, kisha posti hiyo video.
Yeah, birthday.
Unacheka. Bwana.
Eh, bana
Nikasoma zile message. Akaona si posti, hajaposti bwana.
Akujibu. Eh bana.
Lakini imagine mimi nimeenda nimenunua na keki, nimenunua na mishumaa.
Keki na mishumaa. Umevaa na vest nyeupe.
Alafu Lu ananiambia bwana, mbona kuna video mdogo wako ameposti hadi mamodomodo, si mademdemu wa video nini wanaitwa nini?
Video vixen?
Yeah. Ni kweli au? Kwa sababu lazima unajua Rayvanny kaposti nini. Si nyumba moja pale. Ni kweli hiyo anasema Omari?
Mimi naona kwenye social media yeye ndo amepost hivyo yeye.
Ndio kweli.
Actually kuna versions kama mbili.
Ukiona unajua kweli. Ukiona unajua kweli.
Ziko versions kama mbili na amesema kuna versions kama nne zinakuja.
Si Pusha T yake moja, Pusha T na ngoma yake moja inaitwa open your eyes, look up to the sky and I see. Anaanza pesa akwambia see is believing. Anasema nini?
She's believing, something like that.
Believe what you see. Yeah, kitu kama hicho.
She's believing, yeah.
Yeah, you see that?
Yeah, I saw that.
Yeah.
Yeah, on socials though.
So, hao ndio hao mamodo au mafixa ni mkweli? Yeah.
Wapo hao baadhi.
Malu akasema, yo, wewe umeshoot na makeki na mabashumaa na manini, a nice video which Rayvanny angepost ile na unaimba chorus kwenye lile jumba lako, unashuka kwenye mangazi manini na makeki na manini na manini, ingekuwa very nice. Mbona hajaposti? Na ameposti huko hadi sijui nao Vixen nini.
Kama sijui, lakini kweli nilitoka nikamwambia my brother, naenda kununua na kekiki ya bwana.
Yeah, kekiki.
Nikanunua na mishumaa za kendondo au bwana. Nikaweka, nikajishuti ile nini ya simu kugeuza.
Snapchat.
Sasa Snapchat ukigeuza simu huku kamera huku inaitwa nini ile ukijishuti wewe mwenyewe?
Story. Status. Selfie.
Bwana, Selifonga bwana.
Selfie, yeah.
Nikajishuti nini? Yaani bonge la video.
Saifongo, yeah. Bovu.
Aje post, lakini kweli nimwambie sasa because he is my brother.
Yeah, for life, I know.
I love Rayvanny.
Mmefanya ngoma ya chuma.
Nakwambia I love Rayvanny by the way.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Ile wapangaji mpesheni mwenye nyumba. Ile Diamond alisema bwana kipindi kile Wasafi akasema Diamond bwana sasa sikiliza hapa tusifanye ngoma na mimi hapa kama vipi apige Rayvanny kwanza. Sababu tunampromote Rayvanny. Apige Rayvanny. Unajua tulienda mpaka interview Clouds ile. Ile kipindi kile haina mambo sio Wasafi Clouds ile. Nilimpeleka pale Rayvanny au bwana. Piga na ili kutoka huko pige na mimi. Ukipiga mimi sasa tuende ma Nigeria manini manini tundaikua tu tena kwa tukwenda Nigeria tukupigana na simu. Sasa unaona bwana.
Na wewe wala ukupiga simu tena.
Sipigagi kisha kwa hamna tena.
Oh yeah.
Kwa sasa nikamwambia bwana Rayvanny sasa njoo huku ni follow.
Follow back.
Ndio upost hizi video. Itakukamatisha watu watakwambia bwana wewe anasemaga mpost vitu vyake. Wewe tayari umemwomba kupigia video. So nilikuwa namaanisha
Love ya kupostiana.
na nilikuwa namuonyesha kwamba Rayvanny don't. Tumefanya but don't usiposti kama hujafanya. At least Joe follow me nini post some few things with me ndio watu waseme nyie kumbe wanafiki tu watoto wale. Kwa naomba na hii ile ninavyoongeaga watu waseme oh anasema watu wa posti, Alikiba posti, Diamond post. No, simaanishi Diamond post. For me now I don't care.
You don't give an F.
Yeah. No, Diamond post, yes, he posted, but I know Diamond loves me. Alikiba loves me because I love them too.
Period.
Umeelewa?
Period.
Peace and love yo.
I like that.
Nafanya interview pale Wasafi. That means the nigga love me.
Oh yeah.
Haikuwa anahitaji pale ugusi ukanyagi. Hadi yule dada mlinzi na kitambi hivi msogelei.
Oh yeah.
Ana kikofia pale kidogo hivi hapa na kama kichwa kikubwa. Kikofia kinaishaga hapa hivi.
Yeah.
Umuoni yule, umeelewa sio? Kwa hivyo huo ni mfano kwamba wadogo zangu. Design yule dada unamtaniaga nini na wewe? Mbona umecheka sana?
Oh yeah.
Hapo unaonekana mtani mtani wewe. Usimtanie yule dada mgambo yule.
Simtanii yule mgambo.
Ana buti moja hivi alipigagi kiwi. Yana simu naye. Siku ile akagui askari wake. Na simu yeye mwenyewe anapendeza. Na malaba mapya nini na macheni makali. Mnunulie buti yule dada. Yule dada atakuwa na mind na simu ule. Alafu kazi basi. Akipita pale anaona, kwenda hapo huyu Diamond hana lolote huyu. Dada bosi anapita, simama wewe dada. Bosi anapita, simama. Sitaki mimi.
Hatari.
Ana buti fulani hivi ni siku juzi nilipoingia kama dada hii kuna fundi mmoja aita pale Kitanzi yuko pale kwetu Goma. Mpelekee ili buti ashone. Nikamwambia huyu dada, uitaka kukubali wewe mimi kupiga picha au bana nikaposti da huyu Nasibu atanitumia pesa tu.
Faster.
Wewe ningeposti buti na huyu dada. Nasibu anajua yule dada kama buti aliko fresh. Na Ilala kuna mafundi wa kushona wengi.
Hatari hiyo mzee. Lakini sasa kwa nini umehama kutoka Ilala sasa hivi unakaa Mikocheni?
Kwa sababu maisha tunaishi kwa kuhama omi.
Oh yeah.
Wewe unakaa sasa hivi?
Mimi.
Wewe sio wewe, wa nyuma yako. Kwa nini nakuuliza wewe wakati ni wewe unaambia tena mimi? Wa nyuma yako.
Mimi nakaa Mbezi.
Miaka 3 iliyopita ulikuwa unakaa wapi bwana Omari?
Mbezi.
Miaka 6 iliyopita ulikuwa unakaa wapi?
Mbezi.
Wewe umezaliwa Mbezi au?
No, yani na maeneo haya haya tu.
Sasa wewe ulikuwa unakaa wapi?
Mbezi. Of course.
Kabla ya hapo miaka 7 ulikuwa unakaa wapi?
Miaka 7, miaka 8 nyuma 7 Kawe.
Sasa ndio umehama hapo.
Yeah.
Wewe kwa hiyo tunaishi kwa kuhama.
Kwa sasa hivi kizazi tu. Umekuwa ukimtaja sana Lu hapa, ni nani?
That's huyo sio mtu wa kusema atajwe kama promotion.
Kwenye mic hapo.
Yeah, huyo sio mtu wa kutajwa ki promotion. Ni mtu ambaye anatajagwa yani kwa ajili ya watu wajue ametajwa kwenye story, lakini okay, tunaweza kwenda swali
Ana mchango gani kwako?
lingine.
Umetaja hapa, ulitueleza kuhusiana na Babu Tale.
Nango nimefanya Goma.
Bovu sana kwenye album hiyo.
Goma moja kali sana kwenye albamu ya watu wangu. Hebu ununue albamu ya watu wangu na Goma nimefanya na
MB Dogg atakuwepo, ulikuwa unamzungumzia hapa.
Tatizo nimemaliza album Lakini ningependa sana nifanye na watu kadhaa. Yeah man, MB Dogg man. Hey, MB. MB ni mfano wa watu wanaongea nini kuhusu Chidi Benz, si alishuka, amepotea, si kuvuta na madawa, si nini. Pumbavu kabisa. MB Dogg avuti sigara, avuti bangi, anywi pombe. MB Dogg ana hit.
Hell no.
MB Dogg anatamba nao.
Hell no.
MB Dogg ana promo nao.
Uh-uh.
Ah, anavuta madawa nini? Havuti sigara, havuti bangi, anywi pombe, maskini ya Mungu. Na MB Dogg ndo majina yanayotaka kutaja Tip Top ni MB Dogg, wala sio Madee.
Oh yeah.
Uongo. Madee anataja Tip Top, Tip Top, Manzese Tip Top, lakini kama ukiongelea Tip Top ni MB Dogg baba. Yeah, but respect kwa Madee. He's my brother mimi Madee. Yes. Lakini ninavyoongea point yangu mimi natakaga wasanii wananielewa, wasiweke chuki.
Yeah.
Wanajua ameshamuelewa Chidi. Yeah, ukweli.
Kabisa.
Yes.
Amefanya yani noma pote kachafua.
Majerumani wapi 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 ni MB Dogg. MB Dogg, MB Dogg, MB Dogg.
Yeah.
Yes. Maskini, kwa nini wale watu wasiseme bwana tumtafuteni MB Dogg tufanye naye kitu? Nini ana tabia mbaya? Ah, jamani eh. Tayari kwa nini sitaka kufanya na kitu na MB Dogg? Like a respect. Give it back. Tayari ni nini? Kuna nini? Watu wanaamini kwamba kweli kuna watu kuna matatizo hiyo? No. Hawa watu ndio wana matatizo wao hawa.
Oh yeah.
Nao wanatamanigi nao mastaa wao na single. Sasa hivi inabidi sawa bunge nao na masingo, mawaziri wao na single. Tuandikie tupige nao magoma tu. Wanataka kila kitu baba. Baba.
Hatari.
Baba.
They tell you that.
MB Dogg man. Mimi naomba watu waniseme kwa neno lolote, waniseme kwa vitu namna yote na kwa vitu wote. MB Dogg, MB Dogg bwana, cool guy bwana.
Pote lepo. Cool guy, cool dude.
Yeah, a cool brother. Maskini ya Mungu. MB Dogg siku nakumbuka ile kwa show fulani ya show zile za watu wengi wengi, sasa kutaja jina tuko Moshi zile. Madisi alimtongoza demu gani, ikawa bonge la noma magorofani huko, ikawa leo akamfukia sio nani akamkamata sio nini.
Hatari hiyo.
MB Dogg leo tulipokuja kwa MB Dogg, baby nitapiga kareti. Kama MB Dogg mkaa chini, tafuta gazeti usome. Yaani wewe unataka bwana piga kareti sio leo.
Sio leo.
Ewe twende hii balala Madina tukalimalize tu. Wewe MB Dogg tafuta gazeti usome utuhadisie Kingo kafanyaje.
Oh yeah. Oh yeah.
MB Dogg japiani ardhi imemuita, umeelewa? Sio ni rangi sema ardhi imemuita.
Najua eh.
Yani mfupi yani. Yeah. Sasa sema bana blaza yani Chidi, yani mimi nikifika pale hao watu kama vipi mimi nitapiga mateke, kabisa teke alifiki.
Damn.
MB mguu mfupi. Kama hujapiga teke mnaweza kupiga na ubaya. Yeye tulienda kwenye pick up wengi kwenda kumuokoa Madee nafikiri.
Hatari hiyo.
Alichukua binti moja. Madee anawapenda. Sasa hivi sijui ana mtu gani. But I love Madee.
Oh yeah.
He's my brother. I know test yake ilikuwa yeah. Mimi nishamuona Madee kama 9 hivi.
Kabisa. Wabadili.
Madee sina matatizo gani sijui. Hivi sasa bwana.
Tisa tofauti.
Hata nisamee na tania tu bwana, shemeji yangu Madee. Muona juzi kabeba mtoto kamvalisha jezi ya Arsenal nini. I love Madee, I love my brother.
We already know.
That's my brother man.
You already know.
Nishamwambia Madee, Madee afu nyinyi watu wa mjini mnaokubali mimi na safa nyinyi. Madee sana ngoma yake moja aliimba ile sasa mikono mfululu kama Chidi wa Ilala.
Yeah.
Eh? That's my brother, my man.
You already know.
Oh, that's my brother.
Umetaja watu wengi sana hapa, wote hawa umekuwepo nao kwenye game and stuff like that.
Na nawapenda wote.
Mmefanya, I know man, for love, you know, for love always.
Natania tu.
Lakini
Yaani ukiona mtu ajifanya eti kama mimi na Chidi ameongea vibaya, nimekuongea vibaya nini, chukua time wewe. Kukuongea vibaya ningekutaja hapa nikupe promo. Komi. Chata kubwa hili.
hatari hiyo.
Bonge la pindi.
Bovu.
Nikutaje tu bure hapa promo ya yenyewe utoi.
Lakini oh yeah, moja kati ya watu pia ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwako ni Mr. Blue, Babylon by Busy.
Heri Samil anaitwa.
Yeah, wewe na Busy ukaribu wenu ulianzia vipi mpaka mkawa brothers and stuff like that?
Haujaanzia, haujaanzia.
Yeah.
That's
Imekuwa natural tu.
yeah, kutoka kukua na nini?
Yeah. Mpaka leo na Busy bado mnaweza mkakutana mkafanya vitu and stuff like mpaka leo bado nakucheki.
Shule nini? Mpaka kesho akifa yeye nikifa mimi.
Yes, my young brother.
Brother man. Lakini Blue, there was a time alikuwa so hard on you, alikuwa yuko harsh sana na wewe, kama ambavyo kina nini alikuwa anakuambia, kama ambavyo mke wa Babu Tale alikuwa anakuambia and stuff like that.
Sana. Heri Samil. Mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Ananiambia unajua mimi nashindwa kuelewa yani hili hapa jeshi letu. Mimi napigana afu wewe mabuti umeacha kama mbali. Wakati nataka uchukue mabuti tuingie kwenye vita.
Oh yeah.
Naambia sasa nitafute hata ugali nile sasa. Kwanza kama nataka tunichukue mabuti kila siku nichukue mabuti, mabuti mwisho ndo nikavua mabuti nikatupa.
Kabali.
Tafuta ugali tena kibua lete nibonyee nipe mabuti nivae. You know, niangusha. Sasa mabuti umeacha kama mbali, kwa hivyo mimi napigana lakini najua askari wangu mkubwa kavua mabuti afu kauchuna. Naambia kina kuangalia ukiteleza tu nakuja bila mabuti. Na kanda mbili na ndala.
Hivyo hivyo. Hatari na basta.
Kishada. Kimbiza sana Jocelyn si nani hao nani nani.
Wote hao. Nduki.
Heri Samir, love and peace man.
Yeah.
Bye son.
Hivi mlishawahi kufanya ngoma, right?
Ni nyingi kama tano hivi.
Hatari.
Bahati mbaya zitokagi.
Kwa nini?
The Lil Ommy Podcast. Turn it up loud.